Mimi naitwa Dr. Fabian Anaclet Masaga, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa hospitali hii ya rufaa ya kanda ya Bugando. Kupitia siku hii ya leo niseme kwamba hapa tuliposimama tuko kwenye chumba cha upasuaji, na hiki chumba cha upasuaji ni maalum kabisa upasuaji wa watoto. Huu ni upasuaji wa kibingwa bobezi. Tuko na wenzetu wakurugenzi wa hizo taasisi mbili ambazo ni za kimataifa, Smile Train na Kids OR. Tumeshirikiana nao sana kwa ukaribu katika kuwezesha hiki chumba cha upasuaji maalum kwa watoto. Ni kwamba gharama iliyotumika kuequip hiki chumba ni zaidi ya milioni 400. Sio pesa kidogo, ni pesa nyingi sana. Tunawashukuru sana wenzetu hawa wa Kids OR na Smile Train. Tunapoongelea upasuaji tunaongelea vitu vitatu. Cha kwanza, uwe na chumba ambacho kina vifaa vinavyotakiwa. Lakini cha pili, uwe na madaktari bingwa bobezi wanaoweza kufanya huo upasuaji. Lakini cha tatu, uwe pia na madaktari bingwa bobezi wa kutoa dawa za usingizi. Hivi vitu vitatu ni vya msingi pamoja na mambo mengine. Sasa siku hii ya leo sisi niseme kwamba tunapokea rasmi hiki chumba maalum kwa ajili ya upasuaji wa watoto. Sasa hivi tuna daktari bingwa wa upasuaji wa watoto. Kwa hiyo comprehensively tukisema kwamba huduma za upasuaji kama nilivyosema hapo awali, tume aim au tume target kuwa na hivi vitu vyote vikiwepo, na mtoto anapoingia kufanyiwa upasuaji tuwe na uhakika kabisa mtoto anafanyiwa upasuaji ambao ni salama na hakuna changamoto yoyote. Niseme tu kwamba na wananchi wote wa kanda ya Ziwa hili wanalifahamu, upasuaji wa watoto wadogo hapa Bugando ulikuwa unafanyika mara moja au mara mbili kwa mwaka. Walikuwa wanakuja wenzetu ambao pia tunasaidiana nao kutoka nje, wanatusaidia kufanya upasuaji hapa. Watoto walikuwa ni wengi, na wakija kufanya upasuaji watoto wengine wanabaki. Sasa kwa hizi jitihada ambazo tumezifanya, kwanza kwa kupitia serikali, lakini pili kwa hawa wadau wetu ambao tunashirikiana nao kushusha hizi huduma za ubingwa na ubingwa bobezi kwa wananchi. Hiki leo Bugando inaweka alama kwamba upasuaji wa watoto utakuwa unafanyika kila siku hapa hapa hospitalini ya Bugando.
Kwa majina naitwa Dr. Esther Njoroge Mureithi na mimi ni Africa Director wa Smile Train na nimetokea Nairobi, Kenya. Smile Train ni shirika la kimataifa ambalo linashughulikia watoto ambao wamezaliwa na mdomo wazi, ama vile mnasema Tanzania mdomo sungura. Watoto hao wakizaliwa wanakuwa na shida mingi sana, shida ya kupumua, ya kula, na wengine kwa familia zingine wanatolewa uhai kwa sababu familia haijui wafanye nini na watoto. Na kwa hivyo Smile Train tukakuja kuwahudumia ndio wapate matibabu bure. Na tumekuwa na program hapa Tanzania kwa miaka 15. Tumehudumia zaidi ya watoto 9,000, lakini kila mwaka kwa hii nchi tunatarajia kwamba watoto karibu 2,000 wanazaliwa kila mwaka, 2,000, ambao wengi wao hawapati matibabu. Na ndio maana tukaungana na BMC ndio tuweze kutoa matibabu ya bure bila malipo yoyote hapa BMC.
Kids Operating Room and Smile Train partnered to have this wonderful operating room. This is the first project of our partnership of the 30 that we are expecting to do in the next 3 years. So it's a very, very important theater for us, being the first that we are showcasing to the world of a very strong partnership. Provide state-of-the-art equipment specifically for children, and we ensure that we have discussions with all stakeholders, being the Ministry of Health and the surgeons and the hospitals.
To ensure that they understand how important it is for us to have, for each hospital actually, each facility to have an operational dedicated operating room.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.